Ni opportunities, alafu tuna show yetu Kushorodoka Show. Leo nimepata bahati kukutana na Muhesh. Nakwambia watu wangu nitakuwa nawapeleka kwa Muhesh baada ya mmoja mmoja, Taita Taveta gossip zote nitakuwa nawaambia. So leo nina bahati niweza kupatana na Muhesh Honorable mwenyewe, atatuambia ni nani, anafanya nini, kama mnavyoona vile ametulia. Kwa majina wetu nani?
Mimi naitwa Lawrence Mwanjala Mzugha, mwalimu, na kwa neema ya Mungu na kura za Wambololo, mimi ndio MCA wa Mbololo Ward na pia Deputy Majority Leader wa Taita Taveta County Assembly.
Ehe. Kama unavyosikia Muhesh. So kuna swali ningependa kuuliza. Umezaliwa wapi? Unafanya shughuli kabla uwe MCA ulikuwa unafanya shughuli gani? Ndio watu waweze kujua zaidi vizuri.
Mimi nimezaliwa kijiji kimoja kinaitwa Mkwachuni ambayo ni kata ya Mbololo, Mraro sublocation, na pia iko sehemu za Tausa huku. Nikasoma Mkwachuni Primary School na kwa bahati nzuri nikaenda Mwaktaba Secondary School, nikamalizia hapo na nikaenda KU kusomea uwalimu 2003 mpaka 2003 mpaka 2007 nikasomea shahada ya mwalimu English and Literature Education degree.
KU. Ehe.
Alafu kutoka hapo nikaajiriwa na tume ya kuajiri walimu Teacher Service Commission Mugalo High School kwa miaka kama 10 hivi. Alafu nikaja kujaribu bwana siasa kwa bahati ya Mungu, Mungu akanitunuku zawadi ya kuwa MCA Mbololo Ward, na ninavyoongea sasa hivi ni MCA Mbololo Ward.
Naona kweli umesoma Muhesh, ndio maana pale bungeni wewe ndio nambari 1, mijadala unaipeleka vizuri, unatoa hoja ambazo bill zinapitishwa vizuri. Kumbe umesoma Muhesh.
Hata sisi nimesoma sana, lakini ukweli kabisa kuwa MCA kunahitaji masomo.
Ehe. Ehe.
Huo ndio ukweli wa mambo.
Ehe. Ehe.
Ma MCAs si kama ma councillors.
Ehe.
Si story za kusema kwamba eti unapendwa na watu, eti unasalimia watu vizuri, eti uko matangani afu unachaguliwa.
Ehe. Ehe.
Hapana, lazima masomo.
Ama unapewa tu mchele. Ehe.
Manake ile mjadala iko pale bungeni si mjadala hivi hivi. Kutunga sheria si kitu hivi hivi. Kwa ku oversight wa mawaziri ambao wako na masters si kitu rahisi.
Ehe.
So lazima MCA akuwe na masomo. Mimi ningesema hivyo tu.
Tukiendelea Muhesh, umekuwa kwa mwaka mmoja sasa umepita tangu uchaguliwe. Umeweza kufanya nini watu wa Mbololo?
Unajua ukiwa MCA unachaguliwa na watu wa Mbololo, lakini unawakilisha pia kaunti nzima.
Ehe.
So cha kwanza ambacho nilikuwa nimeahidi wananchi wangu ni kwamba nitahakikisha kwamba bursaries, nitapeleka mswada bungeni, bursaries tolewe from 5 million per ward to 10 million per ward. Hiyo tumefanya mwaka huu.
Congratulations, congratulations.
La pili, nikaenda mswada bungeni kuhakikisha kwamba walimu wa ECD na wale walimu ambao ni instructors wa VTC waajiriwe permanent and pensionable.
Ehe. Ehe.
Na mwalimu wa kujaa pia akatekeleza huo mswada.
Kwa hivyo watu wameajiriwa permanent na ulipitisha mswada wewe.
Walimu sasa hakuna mwalimu mmoja hata mmoja wa ECD atakuwa anaajiriwa kwa kandarasi tena.
Ehe. Ehe.
Wataajiriwa permanent and pensionable.
And pension. Wow, congratulations.
Na hilo linanipatia moyo sana na nashukuru Mungu.
So mwaka mpya umeingia.
Alafu niseme tena kingine ambacho nimefanya kwa Mbololo sasa peke yake. Niko na drivers 147.
Ehe.
Wapeleka driving na kwa driving license zao na sasa wamemaliza.
Ehe. Yaani Muhesh wewe umehakikisha vijana hawako mtaani, hawako idle yani.
At least wanasoma. Alafu la pili ni kwamba mwaka huu nataka kwamba vijana 100 tuwapeleke kwa hizi course ndogo ndogo za masonry, carpentry, wiring, welding, hairdressing na kadhalika, ili wasomee wakuwe na ujuzi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Alafu la mwisho, katika nchi nzima ya Kenya, mahali wanafunzi wanaenda shuleni baada wakati wa likizo bure ni Mbololo Ward.
Ehe. Ehe.
Na kisha kwamba walimu wako tayari wanafundisha watoto wote wa Mbololo wakati wa likizo, free tuition, free tuition, ya free tuition.
Ehe. Tuition ya holiday, yeah.
Na nimeifanya saizi na nitaendelea nayo na naomba Mungu atanisaidia na natumia pesa zangu za mfukoni ndugu yangu.
Wow, wow, wow.
Yeah.
Kwa hivyo umeamua kusaidia community kwa sababu walikupatia kwa wingi na uko na maono mazuri.
Yeah, kabisa.
So Muhesh, kuna swala ambalo limeweza kutokea hapa Taita Taveta pale West Hospital, mtoto sijui akasaulika blada, mkono unakatwa. Unaongeleaje hilo swala kama MCA wa Mbololo Ward?
Hilo ni jambo la kusikitisha sana.
Ehe.
Inaitwanga professional negligence. Lakini naona siasa mingi katika mitandao ya Tom, maandamano yanapangwa. Lakini nashukuru jana nilipokuwa na Deputy Governor pale CIT tukizindua huduma za bure za screening ya kansa na kila kitu, Alituhakikishia kwamba tayari waliokuwa hapo ndani wamefutwa kazi.
Ehe. Kwa hivyo wamefutwa wote.
Wamefutwa, wamesimamishwa kazi na uchunguzi unaendelea.
Kwa hivyo kaunti imefanya jambo.
Vile vile mimi nilielezewa na executive, lakini mpaka ni uchunguzi zaidi kama ni kweli ama ni uongo, lakini hiyo ndio alielezea na mimi ndio msimamo wangu kwa sababu umetoka kwa kiongozi. Lakini pia siwezi zuia wananchi pia kuwa agitated, kufanya maandamano. Ni haki ya mwananchi afanye maandamano, maanake katiba ya Kenya inampatia mwananchi wa Kenya mamlaka mengi sana.
Yeah.
Sovereignty of power is with the people. So maandamano ndio kitu ya maana zaidi. Na sio ndio kitu ya maana zaidi, waga the last option, lakini mwananchi hazuii kuandamana, picketing is allowed. Lakini tukuwe na maandamano ambayo yana mwelekeo, yako na mwelekeo, na tusivunje vitu vya watu ili tusukume serikali, na mimi mnisukume mimi.
Yeah, na amani. Yeah.
Mimi naambia wananchi wangu wa Mbololo kwamba usiogope kunikosoa.
Kabisa.
Usiponikosoa unafanya makosa. Maanake the first oversight line is with the people of Kenya, people of Taita Taveta County and people of Mbololo. Yeah.
So Muhesh, tumekuwa na session poa. Watu wa Mbololo najua wanataka mengi na wanakutegemea sana, watu wa Taita Taveta, na uendelee kupitisha bills.
Yes. Yes.
Unaambiaje mafans wa Fataki Creatives?
Mimi nasema kwamba hata si Fataki Creative peke yake, wasanii wote Taita Taveta, chochote tutakachokuwa tutafanya tuangalie sustainability yake.
Yeah. Yeah.
Tusifanye vitu tu kwa sababu nataka pesa za leo afu ziishie hapo. Ndipo sasa nilikuwa naongea hata na Vigogo Media na hao wengine wote nikiwaambia kwamba how sustainable is it? Unaanzisha ligi itaenda muda gani? Umeanzisha show itaenda muda gani?
Yeah.
Umeanzisha talent sijui talent what itaenda muda gani?
Kabisa.
Hiyo ndio tufikirie kwanza ndio tuanze. Otherwise nimeona vitu vingi vikianzishwa na vinakufa, kinaanzishwa kinakufa. Hapo mimi siko hapo kama Mzugha.
Tumepata fursa poa sana Muhesh kuwa nawe kwa show.
Pamoja.
Mungu akuzidishie, akupatie afya na uzidi kufanyia kazi kwa kazi wa Mbololo.
Asante.
Watu wangu nakwambia ni Fataki Show Creatives, tunashorodoka TV pale, naombeni mzidi keep it lock, subscribe, like na watch and share, na mambo yote inakuwa vizuri. Tuzidi kushorodoka, ni kushorodoka kama vipi bwana?
Shorodoko.
Hai hai bwana.